Napata uzito mkubwa kwenye habari za kufundisha. Sio kwamba masomo hayapo, yapo, lakini kuna somo Mungu anakuwa kaliandaa kwa wakati husika, ko anataka kuliachilia kwa wakati huo. Ko lazima umingo ukae karibu na Roho Mtakatifu ili aachilie kitu sahihi kwa wakati sahihi kwa watoto wake. Kwa kama mtumishi wa Mungu lazima utengeneze network na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru kwa sababu najua mnaniombea wiki hii yote kuanzia Jumanne ile, wakati ninakwambia nilikuwa nina vita, hali yangu haikuwa nzuri, nilikuwa napambana sana, nimeambiwa nitasimama pale pale, ikachange hali. Kwa nilikuwa napigana na taarifa za mwili, kupokea kana kwamba unaumwa, nikaa nakataa, kwa jina Yesu siumwi, kwa jina Yesu siumwi, siumwi. Baadaye unafika sehemu, niende hospitali nini hapa ninaumwa, labda niende hospitali. Baadaye nasema hapana, siumwi, siumwi. Unakuta unajisikia kubwa, unasema hapana, siumwi. Nashukuru Mungu ambaye kaniponya, kaniponya kabisa, mpaka nikaa nashangaa. Mama nimwambia jana ningekuwa nimeenda hospitali, nakuta sijaenda, nimekuwa mzima. Nikamshukuru sana Mungu, nikamshangaa kwa sababu sijatumia dawa, sijafanya chochote, lakini Mungu kaniponya. Nikamkumbusha tu Mungu, siwezi kukutumikia wakati mimi ni dhaifu. Ndio hicho tu, siwezi kutumika kama nitakuwa dhaifu, siwezi kutumika. Kwa nipe afya na uzima ili niendelee kutumika. Mungu ameniinua, amenipa uzima, namshukuru kwa ajili ya uzima wake na afya. Mambo ambayo nataka tujifunze, nimeandika mambo yaliyosahaulika katika huduma. Mambo yaliyosahaulika katika huduma au utumishi wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi wakati mchungaji baba kaniambia utasimama, kuna ujumbe nilikuwa ninaandaa na uandaa vizuri kwamba huu ndio nitahubiri siku hiyo, lakini jana mnaabudu sebreni, Roho Mtakatifu akanibadilishia. Kwa kitu ambacho nilikuwa natakiwa nikiseme sio hichi, ni kingine. Hichi ni Roho Mtakatifu akanipenyezea kwamba kuna mambo watumishi wameyasahau kwenye huduma zao, kwenye utumishi wao, mambo ya msingi. Haya mambo yanafanya huduma yako ikue au idumae. Mambo haya yanafanya huduma yako istawi au isistawi. Haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisikize kwa makini, ni vitu vidogo sana tunavisahau kwenye utumishi wetu. Tunakuta hakuna productivity kwenye huduma ulionayo, haizai. Ukitaka huduma yako iguse watu, iguse watu, uone mabadiliko, lazima uzingatie haya ambayo Roho Mtakatifu anataka kutufundisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka utoke point A kuingia B, zingatia haya ambayo nakwambia leo. Nasema hivi kwa sababu yamenisaidia pia kwa sehemu fulani. Nilipoanza kuyatendea kazi, nikaanza ku-experience mabadiliko yanatokea kwenye huduma na utumishi. Eneo lolote sana, eneo lolote ambalo Kristo amekuweka. Na sifahamugi sana kwa nini nikihubiri habari za utumishi nasikiaga yani mzigo. Na ni sehemu ambayo ninaipendaga sana, swala linalohusiana na utumishi wa mtu, huduma ya mtu ni kitu cha msingi, kwa sababu matokeo ya utumishi wa kwako ndiyo yatakupatia reward, thawabu siku ya mwisho. Kwa ni kitu cha muhimu utumishi wako. Ndio maana Roho Mtakatifu anatamani sana kudili na utumishi wako pia. Nilikupanga ushuhuda huu. Kuna mtumishi Roho Mtakatifu alikuwa anamuonesha, alikuwa amelala, Roho Mtakatifu akamchukua akampeleka siku ya mwisho itakapokuwa, akaona wamekaa kama hivi, Kuna viti vizuri, wamekaa, wamevaa vizuri, nguo nyeupe, mavazi mazuri, sehemu nzuri, wamekaa. Mbele Mungu Baba amekaa, Yesu Kristo amekaa, malaika wamekaa. Na wakati huo walikuwa kunatangazwa washindi wa tuzo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema wakati amekaa, wakati wanatangaza tuzo zinatofautiana ukubwa. Tuzo hizo zinatofautiana ukubwa. Yule mtumishi ni Mwisraeli. Anasema alitegemea tuzo ya kwanza kubwa angepewa yeye, akipima kazi ambayo kaifanya. Anasema nilitegemea sana kwamba hiyo tuzo ningepokea mimi, lakini wakati anajiandaa kusimama kwamba tuzo hii anaenda kupokea fulani, anashangaa katajwa mama ambaye hakumtegemea. Anasema hakuna aibu ambayo niliipata kama ile, kukosa tuzo ile ya msingi kutoka kwa Mungu, tuzo ya utumishi duniani. Kwa utaona utumishi wako ni sehemu ya msingi, jinsi unavyomtumikia Mungu na matokeo ya utumishi wako kuna thawabu, sio tu ulimwenguni, hata juu mbinguni. Siku ile zitaanza kutolewa tuzo. Yesu atakwambia asante, ulimleta fulani kwa Yesu. Asante ulifanya moja, asante ulifanya mbili, asante ulifanya hichi. Atakupa tuzo. Ndio maana tunasemaga kuna taji, si ndio? Taji. Na Biblia inaniambia hivi, wengine watang'aa kama jua. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanisikia labda au sisikiki? Mnanisikia? Inasema wengine watang'aa kama jua. Oh, kumbe kuna wengine hawatang'aa. Kwa kuna akili ya kuona aibu hata kule. Bwana Yesu asifiwe. So usifikiri tu kwamba okay, nikiingia mbinguni inatosha. Ukiingia mbinguni tu haitoshi. Na mbinguni na kwenye kuna maisha, utaishije? So utumishi wako una determine, unaamua utaishije mbinguni. Unanielewa? Ndio maana nataka tujifunze sasa mambo ambayo tumeyasahau. Tumeyasahau kwenye utumishi wetu, nimeyasahau kwenye huduma ambayo Mungu amenipa, ili nikiyaongeza nitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Andika Wakorintho wa kwanza 13. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza nimesema mstari wa 13. Paulo anasema hivi, nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Anaendelea anasema hivi, tangu hapo nimekuwa mtu mzima, nimeyabadilisha mambo ya utoto. Sawa? Kwa kumbe huyu mtu anasema hivi, maana yake kuna maisha ya utumishi aliyaishi ya uchanga, kuna maisha ya huduma aliyaishi ya uchanga. Anasema no, nilipokuwa sasa nimeyabatilisha jinsi ambavyo nilikuwa nafikiri kuhusu wokovu, nilikuwa mchanga, nikasema kama mchanga, nikafahamu kama mchanga. Tangu hapo nimekuwa mtu mzima. Anasema nimeyabatilisha hayo mambo ya kitoto. Maana yake kuna maisha ya utumishi wake aliyaishi. Alipoona hapati mafanikio kwenye huduma, kuna mambo alikuwa anayaishi ambayo hayakuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mtu anatuonyesha kumbe kuna uwezekano tukawa tumekaa kwenye eneo fulani la utumishi wako, lakini hauoni matokeo, ni kwa sababu hutaki kutoka point A kuingia point B, kwa sababu tu Uliyoyasahau haya mambo madogo madogo. Mungu atusaidie. Jambo la kwanza ni maarifa. Maarifa. Jambo la kwanza ni maarifa katika utumishi wako. Knowledge, maarifa katika utumishi wako. Watoto wengi wa Mungu wanatumika lakini si katika maarifa. Watumishi wengi wanaimba, wanahubiri, wanafanya chochote, lakini si katika maarifa, knowledge. Uzuri wake maarifa haya, uzuri wa kipengele hiki, maarifa ni kati ya roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu. Nakumbuka nilikufundishaga roho saba za Mungu. Roho mojawapo ni roho ya maarifa. Kwa katika utumishi wako, tamani kumtumikia Mungu kwa maarifa, kwa knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kwamba nataka nimtumikie Mungu kwa maarifa, knowledge, niongeze maarifa. Ndio maana ukisoma Warumi 10:2, Warumi 10 mstari wa 2, Paulo anawaandikia Warumi, anawaambia hivi: nawashuhudia ya kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Unaona, anasema nawashuhudia, maana yake ninawaona, nawaona hawa watu wana vipawa, wana karama, wana utumishi wa aina hii, ni waimbaji, ni wapiga vyombo vya muziki, ni wahubiri, ni walimu, lakini kuna kitu wanakikosa, maarifa. Hawana maarifa, hawana maarifa. Wanajuhudi sana kwenye mambo ya Mungu, lakini hawana maarifa. Ni mhubiri sawa, Mwakipesile, Pastor Mwakipesile anakupanga, unahubiri, lakini hauna maarifa. Hauna maarifa. Umesahau maarifa kwenye huduma yako. Roho Mtakatifu anatamani kila mtu anayemtumikia amtumikie kwa maarifa. Unayapataje maarifa? Ni Mungu anakupa au ni kazi yako kuyapata? Unayapataje maarifa? Je, ni Mungu tu ana download yanakuja automatically yanashuka, au ni kazi yangu mimi kuyapata maarifa? Sikia nikwambie, ukisoma waraka wa Petro, kama sijakosea nimeandika waraka wa Petro wa pili, waraka wa Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5, Petro anatuandikia, anasema hivi: mkijitahidi sana na ninyi kwa upande wenu katika imani yenu tieni wema, si ndio? Na katika wema wenu tieni maarifa. Kumbe ni kazi yetu kutia maarifa, si unanielewa? Kwenye huduma yako tia maarifa, tia knowledge. Sio Mungu nipatie maarifa niimbaje wabarikiwe watu, nihubirije wabarikiwe watu. Mungu anakutegemea wewe utie maarifa. Ndio maana anasema jitahidini na nyie kwa upande wenu, kwa upande wenu na nyie jitahidi. Ni mwinjilisti, jitahidi kwa upande wako, kwenye huduma yako tia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninahubiri kwa upande wangu, Mungu kanipa karama ya kuhubiri, kufundisha, lazima nijitahidi kwa upande wangu nitie maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau, ukianza kufanya hivyo utaona kuna improvement, kuna mabadiliko kwenye huduma yako, kuna mabadiliko kwenye uimbaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Hatutegemei kila siku utuletee the same song, nyimbo hizo hizo, amejaa neema, amejaa neema, amejaa neema. Unategemea nini? Yaani nikwambie hivi, ikitokea imani leo nimekufundisha ujumbe huu, kesho nakufundisha ujumbe huu, kesho kutwa nakufundisha ujumbe huu, unategemea nini? Roho ya mazoea inaingia. Sitaelewa. Yaani kwenye huduma yako roho ya mazoea ile inaingia, kwamba tushazoea, tushazoea. Kwa kuna wakati tunawaingiza watoto wa Mungu kwenye roho ya mazoea kwa sababu tumekataa maarifa.
Ndio maana kwenye Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa usiwe kuhani wangu. Maana yake usiwe mtumishi wangu kwa sababu tu umeyakataa maarifa. Mungu anasema atakukataa usiwe kuhani wake, usiwe mtumishi wake kwa sababu umeyakataa maarifa. Na maarifa ni jukumu lako kwenye utumishi wako, weka maarifa. Provided mchungaji ameona una kitu ndani, anakupa nafasi ya kuhubiri, anakupa nafasi ya kuongoza ibada, tia maarifa kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa. Tunataka mabadiliko kwenye huduma zetu, tutie maarifa. Tia maarifa. Tia maarifa. Kaa chini, katafute maarifa. Kajifunze nyimbo mpya. Wana wa Israeli wamevuka bahari ya Shamu, Biblia inaniambia wakaimba wimbo mpya. Walijifunza wapi? Mimi sijui, lakini Biblia inaniambia wakaimba wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama ni mwimbaji, jaribu kuwa na maarifa, na maarifa kwenye huduma yako ya uimbaji. Hata kama ni praise team, kuweni na maarifa kwenye praise team kwamba lazima tunahakikisha Roho Mtakatifu anatembea. Anatembea. Tunafanyeje? Je, kwa kuleta hizo nyimbo hizo hizo au iwaje? Ndio maarifa. Kaa chini, fikiria kwenye huduma yako, tia maarifa. Mkijitahidi na nyinyi katika upande wenu, tieni maarifa. Kwa usikae kutegemea Mungu atadownload. Unajua tunapokeaga hapa, tunafikiri mambo ya Mungu ni automatically. Automatically, si ndio? Tunajua labda ni automatically tu kwamba itatokea tu. Sikia, Roho Mtakatifu akisemaga nami hanipi haya yote ambayo unaongea yote, anakupa tu kichwa cha somo sometimes. Kichwa tu kimoja hivi. Kazi yako wewe ndio kwenda kwanza kufungua Biblia, kusoma, kutengeneza somo, kuandaa somo. Ni kazi yako, sio ya kwamba yanashuka tu hivi kama mana jangwani. No. Sio, unanielewa? Kotia maarifa. Mungu amekupa somo, kaa chini, somo vifungu kwake. Kafungua Biblia, soma. Soma. Roho Mtakatifu kakusemesha. Kaa chini, chukua maarifa. Bwana Biblia inasema hivi, apendaye mafundisho anapenda maarifa. Ndio maana tunasisitiza njoo ibadani ujifunze. Sawa, kuna wakati mimi Roho Mtakatifu anakupatia somo, umekaa hapo kanisani unajifunza. Hapo hapo Mungu anakupa somo na wewe anakusemesha kitu. Unajua hichi kitu somo hili. Na akusemeshe mapeji haya ambayo nimeandika haya. Haya nimekaa na Roho Mtakatifu, nimeomba, nimekaa nimeanza kutafuta maarifa. Tafuta maarifa. Kwa huduma yako tafuta maarifa. Penda nyimbo mpya. Penda mambo mapya. Ngoja nikusomee mstari huu wa Isaya. Tumuone Mungu wetu, Mungu wetu. Mungu wetu mwenyewe anapenda mambo mapya. Mungu wetu mwenyewe anapenda uwe mtu una maarifa. Anapenda. Isaya. Isaya. Utaona mabadiliko kwenye utumishi wako kama utakubali kwanza kutia maarifa. Usisahau maarifa. Ukafikiri Roho Mtakatifu ni roboti. Mungu ni kompyuta, kwamba nikikliki kila kitu kinatokea tu. Hapana, tia maarifa kwenye utumishi wako. Tia maarifa. Tunataka kujenga kanisa, lazima tutie maarifa kwenye ujenzi wa kanisa. Tusitegemee Mungu atakuja atabuni kanisa. Hapana, lazima tukae tutie maarifa kwamba kanisa letu tunatamani lionekane kwa mtindo huu na huu na huu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 42 andika. Isaya 42. Isaya 42 mstari wa 9 nitakusomea kwa haraka. Isaya 42 mstari wa 9.
Anasema hivi, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami na yahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu wa sasa. Sijui unanielewa, analeta vipya. Kwa kaa ukawa open kwake kwamba kuna kitu kipya, kuna wimbo mpya Roho Mtakatifu atauachilia kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu katuvusha kwenye kipindi kigumu, ametusogeza mahali hapa, tunaabudu, tunajua. Ukikaa vizuri na Roho Mtakatifu unajua kuna kitu kipya Roho Mtakatifu anakiachilia kwa ajili ya mazingira haya tulionayo. Tumepita mazingira magumu, saa hii ni saa ya Roho Mtakatifu kutuletea mambo mapya, maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo mpya. Ndio maana tumesema hatutagombana na ndugu zetu, jamaa zetu kwa kuimba nyimbo zao. Hatuimbi kwa sababu gani? Tunajua Roho Mtakatifu anaachilia mambo mapya. Anasema ya kwanza yamekwisha kupita, anayahubiri mambo mapya. Sijui unanielewa? Kwa jifungue kwa habari ya uimbaji wako, jifungue kwa Roho Mtakatifu, tafuta maarifa kwamba situation tulionayo ni hii, Mungu katushindia, tuimbe nyimbo za ushindi. Maarifa kwamba tumeshinda, Bwana katushindia. Maarifa kwenye huduma yako, maarifa kwenye utumishi wako. Usikubali kuwa an ordinary person, mtu wa kawaida tu kwenye huduma yako. Usikubali, usikubali hata siku moja kwamba niwe mtu wa kawaida tu kwenye huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji, kuwa mama mchungaji ni mchungaji, yaani lazima ufahamu hivyo mamangu. Yaani kuwa mama mchungaji ni mchungaji. Kwa kubali kwamba Roho Mtakatifu, sitaki kuwa mama mchungaji wa kawaida kama wengine. Hapana, mama mchungaji wa tofauti, maarifa kutoka kwa Mungu. Sio, unanielewa? Haijalishi Mungu amekuweka wapi. Maarifa. Mpiga vyombo, kuwa na maarifa. Ongeza maarifa kwenye kipawa ambacho Mungu amekupa. Ukitaka huduma yako ikue na kuongezeka. Mungu atusaidie sana katika hilo eneo. Ukijua hivyo utaanza kubadilika. Nimeshuhudiwa ya kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Wanajuhudi, wana vipawa, wana karama, wanatoa unabii, wananena, wanafanya hichi na kile, lakini hawana maarifa. Hawana maarifa. Kwa tujitahidi na ubiri, nitafute maarifa ya Mungu. Huduma yangu nikitaka nitoe kutoka point A kwenda B, maarifa. Mungu atusaidie sana. Andika pointi ya pili, ujuzi. Pointi ya pili, jambo la pili ambalo hutakiwi kulisahau na limesahaulika kwenye huduma za watu wengi na utumishi, ujuzi. Ujuzi kwa Kiingereza skills. Skills, weledi, si ndio? Ubunifu. Ubunifu, kuwa mbunifu kwenye kazi ya Mungu, kuwa mbunifu kwenye huduma ambayo Mungu amekupa. Kwa nini usikae chini ukatafuta ubunifu? Ubunifu, ukawa mtu ambaye ni mweledi, stadi, ndio maana yake. Kuwa stadi, unaimba kwa ustadi. Bwana Yesu asifiwe. Unaimba kwa ustadi, unahubiri kwa ustadi. Sio dhambi, hapana. Roho Mtakatifu anapenda kwa sababu anapenda mambo mazuri. Mungu mwenyewe anapenda ustadi. Sio, unanielewa? Kwa tusije tukasema ili mradi tu nikahubiri, ili mradi ratiba yangu ipite. No, hubiri kwa ustadi. Ongeza ustadi kwenye huduma yako. Ni mwimbaji, ongeza ustadi. Skills. Yesu atusaidie. Tukiwa hivyo tunataka kutoka sehemu moja kuelekea nyingine, tuvizingatie hivi vitu. Tuvizingatie. Nataka huduma yangu ikue, nizingatie hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia hivi, wakati Roho Mtakatifu ananipatia kazi, maono ya kuanza kuhubiri kwa YouTube, alinipa wazo tu, lakini sikujua nitafanyeje. Kamera sina, sawa, mic sina, chochote sina, nina simu tu.
Ila tukanipa maono nianze kufundisha, kuhubiri habari zake hata kwa YouTube, nikiposti watu wengine wafundishwe kazi ya Mungu, wafundishwe habari za Mungu. Na wafikiaje? Yeye amekupatia hilo hapo wazo. Lazima uanze kuwa mbunifu. Sikia nikwambie hivi, hakuna kitu kilimpeleka Daudi ikulu kwa Sauli isipokuwa ni ubunifu, ustadi. Alikuwa anapiga kinubi. Sio, unanielewa? Daudi hakufika tu ikulu kwamba alifika tu kumpigia Sauli. Alikuwa ni stadi. Wakasema kuna mtu anapiga kwa ustadi kinubi, huenda mapepo haya yanayokusumbua yatanyamaza kimya tukimleta huyo kijana. Si uzuri wa sura ulipeleka ikulu, si uhandsome, hapana. Huyu mtu anapiga kinubi kwa ustadi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapanga kuijenga nyumba ya Mungu, tuanze kukaa ustadi, tusijenge imani tumejenga. No, sitaki, sikubali, sipendi, sipendi hata kidogo, sipendi. Hata kama ni kanisa letu dogo, lakini bado tulijenge kwa ustadi. Sijui unanielewa? Ustadi ni kitu cha muhimu kwenye huduma yako na utumishi. Kuwa stadi. Dorcas alikufa akarudi. Hakurudi kwa sababu Petro alilia na kuomba. Hakurudi kwa sababu eti ameliliwa na wajane na mayatima. Hapana, alirudi kwa sababu alikuwa na ustadi wa kushona nguo. Walikuwepo wengi wanaoshona, lakini alikuwa anashona kwa ustadi, anawapatia watu. Siamini kwamba alikuwa peke yake mji mzima. Hapana, lazima walikuwepo na wengine wanashona nguo kama yeye, lakini yeye alikuwa ni stadi. Wakiwepo waimbaji, wewe uwe stadi. Sio, umeelewa? Akiwepo wahubiri, tuseme huyu mhubiri ni mhubiri stadi. Kweli anajua neno la Mungu, anahubiri kwa ustadi, tunabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, nataka tuanze kutoka, tutoke, tusiwe kama tulivyokuwa airport. Hapana, this is a new era, ni new beginning, ni mwanzo mpya. Tuanze kuona kama Mungu anataka kutupeleka sehemu nyingine. Tuanze kuona, tukubali kupokea hiyo zana, ustadi. Ongeza ustadi kwenye huduma yako, ongeza ustadi. Ndio maana nakwambia jamani, sikieni, makanisa yote mjini yanakalia viti. Tuanze kama wao. Kama tutakalia viti vya plastiki ni kwa muda mfupi, tufikirie viti vizuri, watoto wa Mungu wakae, waabudu sehemu nzuri, hata kama ni ndogo, lakini tunajua kuna mahali tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kufikiria hivyo. Madhabahu muonekano wake wote wanapamba kwa vitambaa, tupambe kwa vitambaa nasi pia? Hapana, kuna namna nyingine ya kupamba nyumba ya Mungu. Kwa nini tusifikirie tukatafuta skills, ustadi kwa ajili ya Bwana? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tunajizuia? Tunataka kukaa kwenye hali ya kawaida. Kwa nini? Na tuna Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa nini? Yaani nakaaga na huzunika. Hatuna pesa sawa, lakini Mungu anapotuangalia tuna maono makubwa, tuna skills, ataleta pesa. Ukipatiwa pesa, skills hauna, ujuzi hauna, utatumia vibaya, si ndio maana yake? Lazima tuanze kwanza, tuna mtaji wa ujuzi kwamba okay, makanisa mengi yanakaa kwa mtindo huu, yanakaa kwa mtindo huu, sisi tukae hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unahubiri, hubiri, ongeza ustadi kwenye uhubiri wako. Usihubiri kawaida. Yaani kuna watu ni bora punda afe mzigo ufike, ndio wanavyoongea. Yaani anasema niende tu nihubiri nimalize ratiba ya kuhubiri basi. Hapana, hakikisha watoto wa Mungu wamekula, wameshiba. Sio, unanielewa? Hakikisha usije tu mradi Pasta Mwakipesile amekupanga kwamba basi natosha nikamalize ratiba ile. Hapana, no, tunakwenda hatua nyingine. Lazima tusisahau ustadi kwenye kazi ya Mungu. Mungu wetu si wa kawaida, si wa kawaida. Ngoja nikusomee kwa haraka kitabu cha Kutoka. Usikie kitabu cha Kutoka. Kutoka, utasikia Mungu anavyoongea. Kitabu cha Kutoka. Tusikae kwenye hali ya kawaida. Usikubali kukaa kwenye hali ya kawaida ukaacha ujuzi Wakati wewe ni mtumishi wa Mungu, hapana, usiache ujuzi. Ni mhubiri, usiache ujuzi, kuongeza skills kwenye uhubiri wako. Fundisha, fundisha kwa ujuzi.